Man Fongo is back kwenye game yake, of course is back again. Anategemea kufanya vizuri na kutake over muziki wa Singeli kama alivyofanya na rekodi yake ya Hainaga Ushemeji Tunakulaga.
Tunakulaga.
This time ana ngoma mpya inaitwa Sio Poa na amerudi kwenye management yake ambayo ilimtoa.
Yeah, G Meka. G Meka ni moja kati ya meneja wa Man Fongo ambao alishawahi kufanya naye kazi na kazi ambazo zilikuwa zinatoka zilikuwa ni kazi kali, lakini waligombana hapo hivi karibuni, lakini sasa hivi kila kitu kiko poa na hii kazi iliyotoka pia wamefanya pamoja, right?
Chudada ameisimamia G Meka na G Meka anathibitisha kwamba amemtimua yule mshikaji ambaye ndo alikopo anamsimamia Man Fongo hapa kati, namzungumzia Waso Wiso kwenye ENEWZ anafunguka.
Waso Wiso.
Waso Wiso mwanangu, Man Fongo mwanangu, G Meka, ya Waso yupo anafanya mambo yake. Hivyo.
Mambo yake yapi tena? Ametoka kwenye management hapo?
No, you know, hata mimi nilivyokuwa niko na Waso tulikuwa tuna contract ya kufanya kazi. Waso alikuwa ni mwanangu, umeona, tushafanya mambo mengi, lakini mambo yetu mengi alikuwa tuseme vile kurove kwenda sehemu mbalimbali kufanya bata na mambo mengine ya kimaisha au vipi bwana. Lakini imefika time tunaona kabisa kila mtu ashakuwa mtu mzima au vipi, kila mtu ashike lile ambalo analoliweza. Lakini mwanangu hata leo mchana kanipigia simu, tumeongea mengi, kuja kurelease ngoma, kanipa blessing. Ya, tuko poa.
Mbona taarifa ambazo tunazo tunasikia umempiga biti, umemsimamisha, umemwambia baba kaa mbali na Man Fongo kwa sababu wewe kama unampotosha hivi.
No, yani, unajua, kama ninavyosema yani sina contract na Waso au kufanya kazi. Yani tuko tunafanya kazi kama washikaji, umeona bwana. Hata sasa hivi, hata jinsi nilivyoachia ngoma nilimfuata Waso, nimemuonesha ngoma, babu ngoma vipi? Akaniambia bwana Meka ngoma poa, rekebisha hapa, fanya hivi, fanya hivi. Unajua kama mkiwa kama washikaji kuna vitu vinakuwa vinatokea katikati vinaleta choko choko au vipi. Yani ilikuwa ni point ile nadhani nilivyomwomba nisaidie kupeleka watoto wangu airport, afu akazingua nikapata loss ya tiketi zangu nini. Yani nadhani unataka kuongelea vitu kama hivyo, lakini hizo zilikuwa ni mambo yetu ambayo ni personal, umeona, hauhusiani na kazi za Man Fongo. Waso yuko vizuri na Man Fongo anapiga story, then na mimi napiga naye story vizuri. Yeah, anyway, niseme tu kila mtu anafanya mambo yake na tuko poa bro. Yeah.
Unasema Rosi hiyo ilikuwa Rosi ya nini? Airport imekuwaje hapo?
Hasa nataka tuongee vitu vyetu ambavyo ni private ambavyo hatuwezi kuongea katika media bro. Ni issue zetu za ni private as family.